Matei, kwanza pole sana na msiba wa kumpoteza legend kwenye tasnia ya uandishi wa habari, namzungumzia Gardner G Habash. Mimi nataka maneno yako machache, tumetoka kanisani kuweza kutoa heshima. Una nini cha kuzungumza kuhusiana na Gardner?
Moja kati ya vitu ambavyo mimi navipenda au nilivipenda na nitaviishi kutoka kwake ni ukweli. Ni jamaa ambaye au ni brother ambaye ilikuwa ukikosea anakuambia ukweli, ukipatia anakuambia ukweli. Mimi since day one anakutana na mimi alikuwa ananiambia tu, mdogo wangu, we ni mnoma, siku moja utakuja kutoboa. Kazana, piga kazi, unajua. Kwa ni moja kati ya hilo neno toka siku ya kwanza tunaonana nalisema, alikuwa analirudia rudia mara nyingi sana. Hata mara ya mwisho alikuwa wiki kama tatu alikuwa amecheki Clouds E ya Clouds TV, alivyoicheki akaniambia, sema mdogo wangu, kuna namna unafanya narration zako fulani hivi nazielewa, unajua. Nikamwambia tu asante bro, ila alikuwa ni brother ambaye anakufundisha. Mimi nafanya sana matangazo, ila kwa asilimia kubwa yeye ni moja kati ya watu ambao ukiandika script unaipeleka kwake anaiangalia, anasema kauwe mdogo wangu. Ukifanya tangazo anakuambia tangazo fulani umepiga flat sana, sema weka njonjo hii, ungepiga hii mdogo wangu ungeua sana, unajua. Kwa hiyo mimi nitaishi ukweli wake, nitaishi upendo wake, lakini na mimi pia nikijiandaa najua kabisa wote njia yetu ni moja hii, ni yeye ametangulia nasi tutafuata. Kwa hiyo cha kufanya ni kuendelea kuishi tu tukiamini kwamba ipo siku na sisi tutaenda huku ambako yeye ameenda. Tuishi kwa upendo hapa duniani, tuishi kwa kusameana, tuishi wote tukiamini kwamba Mwenyezi Mungu yupo na siku yetu ya mwisho ipo.
Naamini kuna dakika ambazo mlishawahi kukutana ofisini hapa mwishoni. Nini hasa alikuwa anazungumza na wewe kama mlipata nafasi ya kukutana?
Kikubwa ilikuwa ni alikuwa anapenda the way mimi nafanya matangazo, unajua. Kwa hiyo alikuwa anapenda sana kunikosoa kupitia matangazo yangu. Yaani ananiambia like, mdogo wangu, tangazo fulani nimelisikia jana umelipiga, sema lile tangazo pale mwishoni ungeweka mbwembwe hii hapa mdogo wangu, unajua zile. Au kama nilivyosema alikuwa akitazama Clouds lazima aje anipe feedback. Hapa mwishoni kama wiki moja hivi alikuwa anatazama sana Clouds, alikuwa anasema anaangalia asubuhi, marudio yale ya asubuhi saa 4. Alikuwa akitazama lazima niambie, jana nimetazama Clouds pale asubuhi wakati nakuja, sema wakati una mlinki fulani ningetamani utaje kitu fulani. Kwa maongezi yetu mara nyingi alikuwa ni ya kikazi kazi na kunitia moyo na kunionyesha kwamba I can. Yeah.
Endelea kutoa sana pole kwenu.
Shukran sana brother. Asante sana.